Welcome back. An LPG tanker lost control on Maai Mahiu Narok Road, leading to a devastating crash that resulted in one death and left 14 people seriously injured. The tanker collided with two matatus, one of which overturned 9 times. The accident has caused significant disruption and highlighted the urgent need to enhance road safety measures. Our reporter Faith Nyongesa now reports.
A tragic accident occurred in Maai Mahiu on Wednesday, involving a LPG tanker and a 14-seater passenger vehicle from Galaxy Express. The crash, which happened on the busy Maai Mahiu Road, has left one death and 14 others nursing injuries. Reports indicate that the tanker, while descending a steep incline, lost control. Eyewitnesses recounted the horrifying scene as the tanker veered off and struck the matatu. Following the impact, the tanker reportedly rolled down a nearby valley.
Nilikuwa nateremka tu kwa barabara tu, hakukuwa na jam, barabara ilikuwa imefunga tu, tulikuwa tu pole pole tu tukiteremka. All of a sudden nikasikia kutoka nyuma, nikagonga kutoka nyuma on my right hand side, ikanirusha tu kwa mtaro. Hivyo ndio kulienda.
Singeelezea ni breki imetupa ama ni nini, lakini imekuja mwendo wa kasi, ndio ikabidi tu mimi niondokee. Ikakuja ikigonga gari zilikuwa inateremka, imezigonga nyuma, zilikuwa hiyo Nissan imerushwa huko na hiyo ingine ilikuwa kando hapa, ndio ikakuja kwangu sasa ikanisukuma kando ya barabara.
Tunaomba serikali tukufu iongeze at least one lane kwa upande wa kulia. Ukiona hii mlima imekuwa ikilalisha watu wengi kwa barabara, wagonjwa wamekufia hapa, tunashindwa na kuwapeleka. Ikikuja kama trailer zimeshikana, ama alternative barabara ingine iweze kutengenezwa, at least ikuwe climbing lane mbili na dropping mbili.
Recent media reports indicate that in the past 30 days, there have been 27 accidents, resulting in 79 fatalities and 182 people suffering from serious injuries. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Faith Nyongesa.